Kitu kuhusu maisha yako.
We ni mtoto mdogo sana. Unajua nini kuhusu maisha yangu?
Hivi unamjua mbaya wako?
Ni nani huyo na umemjuaje?
Shemeji.
Vipi, mbona umebadilika ghafla baada ya kufika hapa nyumbani alafu ulikuwa na furaha? Tatizo nini?
Hamna shida yoyote mume wangu. Kila nikitafakari maisha ya ndoa ambayo naishi, nazidi kuenjoy mapenzi yetu mimi na wewe. Sikujua kama nitaenjoy ndoa namna hii.
Da, nafurahi kwanza kusikia hivyo. Kwanza ni wanawake wachache sana wenye kuonyesha mapenzi ya dhati juu ya wapenzi wao. Wewe ni mwanamke ambao unanipa furaha sana katika maisha yangu, na naahidi nitakufurahisha. Kwa hilo ondoa shaka.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa mapenzi, na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe.
Karibu wifi.
Asante wifi yangu. Wifi, kwa nini unapenda kukaa ndani peke yako? Muda mrefu sana nakuona unajifungia ndani wifi yetu. Sawa, tunajua unaumia, tunajua hilo. Lakini wifi, unavyoendelea kukaa humu hivi kila siku unatafakari, kwa nini hutaki kuachilia? Na sisi tunaumia. Yaani wifi, hivi unavyokaa sisi wenyewe unatuumiza. Najua ni ngumu sana kutuelewa unatuumiza kiasi gani, ila kumbuka sisi aliyefariki ni kaka yetu, na wewe ni mke wa kaka yetu. Kaka yetu alikupenda sana wifi. Kwa hiyo na imani hata huko anaona jinsi unavyokosa raha hivi.
Wifi, unafikiri ni rahisi kusahau?
Naelewa wifi, lakini haina haja ya kuwa hivi. Tafadhali wifi, usipende kujifungia. Wifi yangu, nakuomba jichanganye tu na sisi, hata sisi tunaumia. Ni sawa tunajifanya kama vile tuna furaha hivi, lakini tunaumia mioyoni mwetu wifi, ila tutaki tu kwamba kuonesha, lakini tunaumia. Nakuomba wifi yangu, jikaze tafadhali, nakuomba, nakuomba sana, jikaze wifi.
Sawa wifi, nimekuelewa.
Basi sawa, naomba usituangushe wifi yetu, tunakupenda sana. Sawa, usilie mama. Basi nikuachie upumzike wifi. Sawa. Haya, kwaheri.
Karibu tena.
Ile project ya mwisho ulionipa Francis kazingua. Nilitegemea Francis mzoefu na ni mwadilifu, ila kwa kitu alichokifanya sio matarajio yangu, ila nimekuja hapa kusikiliza wito wako.
Huyo aliyezingua achana naye. Mi hapa nilichokuitia ni hii project hapa. Hii ni project mpya imetufikia jana ofisini kwetu.
na ukiifanya vizuri kama inavyotakiwa itatuongezea uchumi katika kampuni yetu.
Mimi naamini nitafanya kazi kwa weledi na umakini mkubwa. Kuhusu hilo ondoa shaka.
Sawa.
Mdogo wangu, wewe ni wa kunifanyia hivi? Ni kitu gani ulikosa kwangu? Nilikupa mali, nilikupa na pesa pia, lakini umeamua kunikatili, umeamua kuniua mdogo wangu. Umefaidika na nini?
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona?